Bismillahi rahmani rahim. Mara nyingi kuna watu wengi ambao huogopa maneno ya watu, na maneno ya watu huwezi kuyaepuka. Hata ukata kufanya kila jambo, ukaamua ukaenda ndani ya nyumba, pia itakuwa ni maneno. Oh, siku hizi hatoki, uko ndani ya nyumba tukawa mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukanwa, alipigwa. Je, wewe ni nani mpaka wasikunene na wasikutaje vibaya? Wenye kusema walisema la nashtaki bal nartaqi, sisi hatushtaki, sisi twapanda, yani twaendelea na mambo yetu kama tulivyopanga. Mazungumzo ni mengi sana duniani, kuna hadithi hii na hii mamia maelfu, kuna habari hizi na hizi mamia kwa maelfu, kuna stori hizi na hizi, kuna wandi huu na huu, kuna ubajo huu na huu, mambo chungu, maneno chungu nzima na stori nyingi kupita kiasi. Utazisikia, utaambiwa, utasengenywa. Sasa unapozipata zile habari, Mungu amekuumba, amekupa na kitujio cha kutuja yale maneno kwa akili yako. Kuna filter ambayo iko kwenye akili yako ya kutuja yale maalumati unayoyapata na maneno unayosikia. Usitukue tu maneno yameingia mara moja kwenye akili, uyasukume kwenye mdomo, uyaseme. Nitamkomesha, nitamwambia hivi, nitafanya hivi, kwani kunitukana, kwani kunisengenya? La, unayatia kwenye filter, uyatuje, usiyatoe haraka haraka mpaka ukiona kwamba hili lafaa sasa kutolewa kwa sababu kadhaa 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 kadhaa, ndio ulitoe. Hili halifai kutolewa kwa sababu kadhaa wa kadhaa, ndio usilitoe. Uwe na kazi ya kudelete, kuyafuta kutoka kwenye hard drive yako, kwamba haya yote tupa kando na shughuli yako endelee. Almuhimu ni kwamba lile unalolifanya walifanya na lila thawabu na lila Mungu na ni jambo la sawasawa la halali, endelea, hata usifikirie. Ama ikiwa unalolifanya ni la makosa, si la sawa, basi wewe atakaufikirie kwamba sasa mimi napata indhari kutoka kwa binadamu kwamba hili jambo ni baya, pale pale urudi nyuma, usiendelee. Lakini ikiwa unafanya jambo la sawa, kisha uzunguke uwafikiria maneno ya binadamu, huu sema hili, huu ni sifu, huu ni tukana, mush muhimu, hayo yote si dharura. Endelea na safari yako, kwa sababu hutawaweza binadamu. Ndio shairi akasema, naye ni Imamu Shafii asema, dhahiktu faqalu la tahtashim, nimeteka wakanambia huheshimu watu, we utekateka. Bakaitu, nikalia, faqalu ala tabtasim, nilipolia wakasema basi huteki, ni kulia tu. Basamtu, nikatabasam. Faqalu yurai biha, nilipotabasam sikuteka kwa sauti, lakini nikatabasam, nikasmile. Faqalu, wakasema yurai biha, hujionyesha kwamba yeye una smile sana. Abastu, nikakunda uso wangu. Faqalu bada ma katam, wakasema umeona uso alivyoukunda, yamedhihiri yale yaliyoko ndani ya moyo wake, na moyo wake umekundana. Halimtu, nikasamehe. Faqalu, wakasema dhaifun jaban, ni dhaifu tena mwoga, hakusamehe, ni khawafi. Walau kana muqtadiran lantaqam, lau angelikuwa na uwezo ni shujaa, angelipiza kisasi. Samattu, nimenyamaza kimya. Faqalu, wakasema kalila alkalam, kalila lisan, umechoka ulimi wake.
Sasa amenyamaza, amenena mpaka amechoka, sasa amenyamaza. Nataktu, nikatamka sasa, nikaanza kusema, kasema faqalu kathira alkalam, kasema huyu jamaa na maneno mengi sana. Faiqantu anni mahma urid ridha nnasi la budda an udham, nikaakinisha nikapata hakika kwamba mimi maadamu nitataka kuridhisha watu basi sina budi nitatukanwa. Yaquluna shadh idha qultu la, nikipinga nikasema la, wanasema huyu kazi yake kupingapinga, rai yake yeye atoka kando tu, atoka kando, hawaungi wenzake. Wa immaatun hina wafaqtuhum, na nikiwakubali nikakubali rai inayoendelea, basi asema hau mnafiki. Ukisema lolote yeye huunga mkono kwa sababu ya maslahi yake kinafiki nafiki. Ndio akasema Imamu Shafii, ridha nnasi ghayatun la tudrak, kuwaridhisha wanadamu ni jambo ambalo kwamba halipatikani. Usiwe mwoga wa binadamu, usiwe na sifa mbaya ambao Mwenyezi Mungu amewashambulia watu hawa, akasema yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah, wana hofu kuogopa binadamu, lakini hawana hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tu, jipime, unalolifanya ni la sawa, endelea ala barakatillah. Ikiwa unalolifanya ni la makosa, maneno ya watu yakuzundue, useme mimi sasa nimeanza kupata indhari kwa binadamu kwamba mimi nina ubaya. Allahumma aslih qulubana waghfir dhunubana wa taqabbal minna salihati a'malina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.